Maendeleo pamoja na sekta binafsi wamekutana jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kujadiliana ni jinsi gani sekta binafsi inavyoweza kuchangia katika malengo 17. G. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Akifungua mkutano huo, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema awali serikali ilikuwa ikitekeleza malengo ya milenia peke yake bila kushirikisha sekta binafsi, jambo ambalo kwa sasa litakuwa ni tofauti. Amesema katika kuelekea kwenye malengo endelevu ya milenia ni muhimu sasa serikali, taasisi mbalimbali pamoja na sekta binafsi kushirikiana ili kutekeleza kwa haraka malengo endelevu ya kijamii na kiuchumi.
Tulizoea kuona MDGs, yale malengo ya milenia, kwamba yalikuwa yanatekelezwa kwa nguvu ya serikali hasa na kuacha private sector. Lakini sasa tunapokwenda malengo 17 ya SDGs, msukumo ni kwamba kila mmoja wetu awemo, serikali wemo, kampuni binafsi ziwemo, biashara ziwemo, na hawa wengine taasisi za kijamii pia na zenyewe ziwemo katika utekelezaji wa haya malengo 17 ambayo UN tumeyaweka kule UN.
The second five-year development plan, which is being finalized at this stage, puts people at the center of development and in many ways mirrors the multidimensional nature of the SDGs. It will therefore serve as an overarching and guiding policy for sustainable development in the country.
I would also like to speak about linkages between the SDGs and corporate social responsibility, or CSR, the latter being a global standard for Canadian companies doing business abroad. First, a little bit of a background on SDGs. As has been mentioned within the UN 2030 Agenda for Sustainable Development, there are 17 goals which integrate the social, economic, and environmental dimensions of sustainable development, as well as peace, governance, and justice elements.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu kutoka taasisi ya African Sustainable Business Bwana Raymond Muhaji, ambao ndio waandaaji wa mkutano huo, amesema ni mara ya kwanza mkutano huo kufanyika, lengo likiwa ni kuwakutanisha wadau hao kujadiliana na kuona jinsi sekta binafsi inavyoweza kutoa mchango katika utekelezaji wa malengo ya milenia.
Sana sana huyu mkutano unaangalia mchango wa sekta binafsi kwenye implementation of the Sustainable Development Goals. Ukaangalia kutoka kwenye Millennium Development Goals kuja kwenye Sustainable Development Goals, kuna nafasi kubwa ya sekta binafsi kuchangia.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.